Kweli mimi nakumbuka ilikuwa tarehe 16, sasa nisahau hiyo siku, usiku kama saa 2 niko pale Ubungo Maji, kipindi kwa barabara hamna zimejengwa si nini, Ubungo tuna barabara jengo kibao. Tukapenda upande huko wa pili kwenye zile kama kuna kota fulani huko kuna city hivi. Nikakaa pale nikapata gari moja IT inaenda Zambia. Kikarina TTI, nikaa nisahau jamaa. Akababa mdogo wangu mimi naenda Zambia lakini sivuki boda. Boda yangu inaishia Tunduma tu hapa, kuna dereva mwingine anatoka upande wa pili Kuchukua hii gari.
anaichukua gari.
Kwa hiyo mimi nitakuacha pale napokuacha mimi na kufika sio mbali. Nikamwambia brother, mimi nikisha nifika Zambia kule najua nahisi kuna safari yangu napoenda. Kwa hiyo jamaa akanichukua. Sasa ile ambayo mimi nilikuwa nayo kwa mahesabu yangu nilijua kivyo vyote kabisa nitaweza kufika mpaka South Africa. Jamaa aliomba shilingi 45,000 kipindi kile, nataka shilingi 60,000, akanipunguzia mpaka 75. Nitakuacha mpaka Tunduma.
Kutoka Dar mpaka Tunduma.
Mpaka Tunduma. Ila hapo mwenyewe mbeleni mdogo wangu utajua mwenyewe mimi kwa na si. Akaniuliza una document zote muhimu, nikamwambia nina passport. Hakuna ile oma manjano kadi fulani hivi hauna wewe?
Yellow
Nikamwambia mimi sina hiyo. Ah, hautavuka boda hapo. Utapigwa hela nyingi sana. Utapigwa hela nyingi sana kama ikitokea hiyo kadi hauna. Sasa mbona mtihani? Kwa sababu siku brother, kwa sababu nataka safari. Naomba tu mimi nipeleke. Akasema sawa, haina shida. Kweli nikapanda ile basi tukatoka ile gari ndogo kaona Karina TI, tukatoka pale tukafika kesho yake usiku. Mida kama saa 4, baridi kali sana, afu ilikuwa sio la kawaida tu proper. Tunduma ina baridi sana. Afu usiku nimeingia pale, naambia mdogo wangu nje Tunduma, boda ni ile naona malori yanapoenda pale mengi mengi mpaka taa pale, ile ndo custom. Pale utavuka, utagonga pasipoti yako, ila kadi ya manjano kama huna mdogo wangu utafuta mtu kukufikisha pale.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2022. Kweli tukatoka fika Tunduma pale, nikamkabidhi baza, tukagawana baza vizuri, nikaanza kutembea mdogo mdogo na ongea na tukuuza tu njiani bana, namuona namuuliza bana, mimi nataka nifike custom. Kweli ikatoka mdogo mdogo mpaka custom. Fika custom pale nikakutana na madalali wana change hela pale nje. Wako wengi sana madalali pale, wananiuliza, "Hey, vipi?" Ah, nikamwambia safi, I want to go to South Africa. Una passport? Nikamwambia nayo hii hapa. Nikatoa passport nikaoneshea. Hela na hela za kibongo. Change hela. Kama change shilingi ngapi? Akasema hapo kutupa 12,000 tunakugea kwa cha 100.
Zambia.
Ehe.
Ya kwacha.
Ya kwacha. 2,000 kwacha 100. 12,000 brother. Ah, mwana nyingi sana, mwana mpaka bado shilingi 8,000. Akaambia hakuna 12,000 hapa. Basi fanya 11,000 mbozi kwa sababu ndio dogo janja 11,000 nitakufanyia. Nikamwambia fresh 11,000 brother. Mimi nitakupa. Nikakumbuka nikampa kama shilingi 70,000, akanipa kwacha kama 600 hivi. Brother, zile kwacha zilikuwa fake zote nilipiga.
Haiwezekani.
Haya. Na wale madalali ogopa sana pale madalali pale Zambia. Ukivuka Tunduma tu upande wa pili wale madalali wanagombania wale begi vyao wale. Waogope sana. Alafu nilipopigwa sasa narudi kumtafuta yule jamaa. Simuone, alafu watu wanajua wananiangalia tu kwamba huyu tayari.